Jina langu naitwa Godson Adamson kutoka G Brothers Classic Production, na leo hii karibu sana kwenye interview yetu ya UDHIHIRISHO Concert. Leo tuna mtu mwingine kabisa ambao tumeenda kuinterview naye na natumai utaenjoy the show. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Karibu sana kipindi. Watazamaji wangependa kusikia jina lako na wewe ni nani? Yeah, karibu sana.
Mi naitwa Clarah Mbasha, kwanza nimeokoka na nampenda Yesu.
Lengo na dhumuni la interview hii ni kutaka kujua na kufahamisha watu jinsi gani mipango inavyoendelea, yani namna mambo yamewaka moto kwenye event, kwenye ibada ya UDHIHIRISHO Concert. Labda tungependa kujua wewe kama wewe katika hiyo kanisa la Nayo, wewe ni nani pale labda?
Mimi ni katibu wa Praise and Worship Team.
Sasa tungependa kujua labda mmejipanga vipi wewe kama kiongozi na timu yako nzima katika ibada hiyo ya UDHIHIRISHO Concert.
Kwanza kabisa tumejipanga kwa mambo mengi sana. Cha kwanza tuna mazoezi ambayo ni mfululizo ya wiki nzima. Na pia tuna maombi kwa ajili ya kuinua concert ili maana hii ni kazi ya Mungu, bila maombi haiwezi kwenda.
Okay.
Haiwezi kwenda. Kwa hiyo watu watarajia kuona vitu vizuri, watu wakifunguliwa na pia kufurahi, kwa sababu kwenye mambo ya vijana kuna mambo mengi, pia kujuana na vitu vingi kama hivyo.
Okay. Mimi naamini mmejipanga vizuri sana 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 kwenye mapokezi. Kwanza nyinyi mjua nyinyi ndio mna take over hiyo issue yote. Kwa hiyo nyinyi kama wewe kama kiongozi ukiacha wengine, wewe kama wewe yaani unawaambiaje watu ambao watafika hiyo siku? Wategemee vitu gani siku hiyo, yani vipi yani?
Cha kwanza kabisa, kwa sababu ni concert na pia ni ibada, cha kwanza ni kuandaa moyo na kukubali kile ambacho Roho Mtakatifu atakachokifanya. Na cha pili, watafurahi kwa sababu vitu vitakuwa ni vingi, vikundi vitakuwa ni vingi, kwa hiyo wajiandae kukutana na Mungu. Nasisitiza sana kwenye Mungu kwa sababu ni ibada inayomhusu Mungu. Na kwenye maandiko anasema kwamba Daudi alimchezea Bwana mpaka nguo zikadondoka. Hiyo ni sehemu ya sifa. Kwa hiyo mimi natarajia kwamba sio nguo zidondoke, hapana, ila moyo uliochangamka ambao ni dawa, watapata upenyo na vitu vingi na kufurahi. Yeah.
Ndugu mtazamaji, kwa kweli kama unavyomsikia Clarah Mbasha ameeleza kwa uzuri na kwa upana zaidi. Watu wategemea mambo mazuri kwa kweli.
Yeah.
Yaani you expect the best. Kwa hiyo mjiandae, usipange kosa kwenye event ya UDHIHIRISHO Concert. Watu wangependa kusikia hiyo event, yani concert ni ya tarehe ngapi, itafanyikia wapi?
I mean, event itakuwa ya tarehe 13 mwezi wa 5 2018 na itafanyikia pale unapanda mabasi ya USA, kituo kinaitwa Madukani, mbele ya, I mean, kambi ya chupa, kituo kinachofuata Madukani. Wataona kanisa liko kwa pembeni, limewekwa mabati ya rangi hiyo. Karibuni sana.
Okay. Labda wangependa kujua, unajua wengine wanafahamu kwa mchungaji fulani au pastor nani. Yeah.
Oh, ni kwa mtumishi Pastor Mathayo Nko.
Okay.
Yeah.
Karibu sana. Mpaka hapo tumefikia tamati ya interview yetu. Nakushukuru sana kwa kampani yako. Hongera sana.
Asante.
Kwa kutufollow zaidi, kupata updates nzuri kabisa na vitu ambavyo vinaendelea. Usiache kufuatilia G Brothers Classic Production kwenye YouTube, kwenye Instagram pamoja na kwenye Twitter na kwingine kote. Karibu sana kwa interview yetu next time.